Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Mafundisho ya hadithi hii kwa Kiswahili. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi zenye mafundisho makubwa sana kuhusu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na matumaini katika rehema zake. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala amesema, lau ya'lamu almu'minu ma 'inda Allahi min al-uquba ma tami'a bi jannatihi ahadun walau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allahi min rahmatihi ma naqata min jannatihi ahadun. Maana, lau muuminu angejua adhabu aliyo nayo Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu ambaye angekuwa na matumaini ya pepo yake. Na lau kafiri angejua rehema aliyo nayo Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu ambaye angekata tamaa na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu na imo katika hadithi Sahihi Muslim. Hofu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anatakiwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuogopa adhabu yake. Hofu hii inamsaidia kujiepusha na madhambi, kuto kudharau dhambi hata ikiwa ni ndogo, kutubu haraka anapokosea, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo aliyoamrisha, kuto kujiona kuwa yuko salama kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuto kujiona kuwa yuko salama kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Raja, kuwa na matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anatakiwa kuwa na matumaini makubwa katika rehema na msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Asiseme nimefanya madhambi mengi, Allah hatanisamehe. Hili ni jambo la hatari, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la takunatu min rahmatillah, waambie enyi waja wangu mliojidhulumu, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sura Tuzumara, ni sura ya 39 aya ya 53. Muislamu anatakiwa kuwa kati ya hofu na matumaini. Muislamu hatakiwi kuwa na hofu pekee mpaka akate tamaa, wala kuwa na matumaini pekee mpaka ajione hana haja ya kutubu, bali anatakiwa kuwa na hofu inayomzuia na madhambi yake, matumaini yanayomfanya raja aendelee kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo mizani ya maisha, hii ndiyo mizani ya maisha ya Muislamu. Asijidanganye kwa rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aseme Allah ni mwingi wa rehema, kwa hiyo nitaendelea kufanya dhambi atanisamehe. Haya si matumaini ya kweli. Matumaini ya kweli anaambatana na tauba, atiifu na kufanya mema. Mtu anayemtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anayemtarajia Allah subhanahu wa ta'ala kweli anajitahidi kumtii. Usikate tamaa kwa madhambi yako, usikate tamaa kwa sababu ya madhambi yako. Hata kama mtu amefanya madhambi mengi mno, mlango wa tauba uko wazi mpaka muda ambao tauba haikubaliki. Kwa hiyo ukifanya dhambi usikate tamaa, tubu, omba Allah subhanahu wa ta'ala, omba msamaha, acha madhambi, fanya mema. Mtume amesema inna Allah mi'ata rahma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana rehema 100, ameiteremsha rehema moja duniani. Kwa hiyo viumbe vinaruhumiana rehema hiyo moja, na amebakiza rehema 99 kwa ajili ya siku ya Kiyama. Sahihi al-Bukhari na Muslimu. Hii inatuonyesha ukubwa wa rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Rehema tunaiona duniani ni moja tu kati ya 100. Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi 99. Allah ni mwingi na kusamehe.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Surati Zumara aya 39, Surati Zumara sura ya 39 aya 53. Hii ni sababu ya Muislamu kutokata tamaa, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala adhabu kali. Allah si mingi wa rehema tu, pia ni adhabu kali. Ndio maana Qur'an inatufundisha kuwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati huo huo tarajia. Muislamu anapofanya dhambi sijiaminishe kuwa au kwamba hakuna madhara, bali atubie na amrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Tauba ni sehemu muhimu ya matumaini. Mtu mwenye matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapaswa kutumia nafasi hiyo kutubu. Tauba ya kweli inahusisha kuacha dhambi, kujuta kwa kufanya dhambi, kuazimia kutorudia dhambi. Ikiwa dhambi inahusu haki ya mtu mwingine, kurejea haki yake au kuomba msamaha inapofaa. Mafundisho makubwa ya mwisho hii inatufundisha kwamba moyo wa Muislamu uwe kati ya raja, hofu na matumaini. Usiseme mimi ni mwema sana, kwa hiyo lazima niingie janna. Hapana, wala asiseme nimefanya madhambi mengi, kwa hiyo Allah hata nisamehe, bali sema namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya madhambi yangu, lakini nina matumaini makubwa katika rehema zake. Nitatubu, nitamuomba msamaha, nitafanya mema, nitaendelea kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo hali inayomfanya Muislamu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala bila kukata tamaa na kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala bila kujihisi salama na adhabu yake. Nasallallahu salamata al-afia. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.